Habari yako mpenzi mtazamaji wa Niuweza Online TV, ni mara nyingine tena tunakutana kwenye Sport View. Tunaenda kutazama habari mbalimbali zilizojiri kwenye viwanja mbalimbali vya hapa nyumbani Tanzania na hata nje ya Tanzania. Tukianza na habari za hapa nyumbani Tanzania, ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara iliweza kuendelea jana kwa mchezo mmoja ambapo uliwakutanisha Gwambina dhidi ya Dodoma Jiji, na katika mchezo huo Gwambina waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa kufuatia matokeo haya sasa, msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara uko kama ifuatavyo, ukiongozwa na Simba jijini Dar es Salaam wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa wamejikusanyia pointi 73, huku Dar es Salaam Young Africans wakiwa nafasi ya pili na pointi 67, na Azam FC wakiwa nafasi ya tatu huku wakiwa wamejikusanyia pointi 64. Nafasi ya nne yupo Biashara United wa Mara akiwa na pointi 49. Nafasi ya sita yupo KMC. Kumradhi, nafasi ya tano yupo Namungo akiwa na pointi 43. Nafasi ya sita yupo KMC akiwa na pointi 42. Nafasi ya saba yupo Tanzania Prison akiwa na alama 42. Nafasi ya nane yupo Dodoma Jiji akiwa na alama 42. Nafasi ya tisa yupo Polisi Tanzania akiwa na alama 41. Nafasi ya 10 yupo Mtibwa Sugar akiwa na alama 38. Kagera Sugar yupo nafasi ya 11 akiwa na alama 37. Nafasi ya 12 yupo Ruvu Shooting akiwa na alama 37. Nafasi ya 13 yupo Mbeya City akiwa na alama 36. Nafasi ya 14 yupo JKT Tanzania akiwa na alama 36. Nafasi ya 15 yupo Ihefu FC akiwa na alama 35. Nafasi ya 16 yupo Coastal Union akiwa na alama 34. Nafasi ya 17 yupo Gwambina akiwa na alama 34, huku nafasi ya 18 na nafasi ya mwisho yupo Mwadui akiwa amejikusanyia alama 19, na huyu amejiweka katika mazingira hatarishi ya kushuka daraja. Mtazamaji, kufuatia matokeo hayo sasa tunaenda kutazama habari za kimataifa. Siku ya jana mechi mbalimbali ziliweza kuchezwa. Michuano ya Euro 2020 iliweza kuendelea, mechi zilichezwa ngumu sana. Mchezo wa kwanza uliwakutanisha kati ya Sweden pamoja na Poland. Katika mchezo huo Sweden waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Poland na kuididimiza Poland kuweza kubaki katika nafasi ya mwisho ya msimamo wa kundi hilo. Mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Slovakia dhidi ya Spain, na katika mchezo huo Slovakia waliweza kutandikwa bila huruma kipigo cha mabao 5-0. Kwa matokeo sasa, Sweden waliweza kumaliza kundi wakiwa na alama 7, huku Spain wakiwa na alama 5 na Slovakia wakiwa na alama 3 katika nafasi ya tatu, Poland wakiburuza mkia na kuweza kuaga mashindano hayo. Grupu F kulikuwa na mchezo ya kukata na shoka, ambapo kulikuwa na mchezo kati ya Ujerumani dhidi ya Hungary, na katika mchezo huo Hungary waliweza kutoshana nguvu ya kufungana mabao 2-2 dhidi ya Wajerumani. Katika mchezo mwingine ambao ulikuwa ni wakata na shoka ambao ulikuwa ni mgumu zaidi, ulikuwa ni kati ya France dhidi ya Portugal. Katika mchezo huo Portugal waliweza kwenda sare ya kufungana mabao 2-2 licha ya mabao ya Cristiano Ronaldo, lakini yalijibiwa vizuri na Karim Benzema na kufanya matokeo kuwa ni sare ya 2-2. Kwa matokeo hayo basi, Ufaransa waliweza kumaliza kundi wakiwa na alama 5, huku Ujerumani wakiwa na alama 4 na Ureno wakiwa na alama 4. Hungary yeye amemaliza akiwa wa mwisho akiwa amejikusanyia alama 1. Mtazamaji wa Niuweza Online TV, ninachokuomba usisahau kusubscribe channel yetu na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, na pia usisahau kucomment pamoja na kushare. Mimi naitwa Yasin Shabani.